Hata anapoandika hapa sio alikuwa anawaconvince. He was driving the point home. Angalia anaposema ehe. Wow. Ehe. Ehe, sina kujisifia. Ehe. Ehe. Hiyo ni personal commitment, eh? Ole wangu nisipohubiri injili. Ehe. Moja, kwa kutenda kwa hiari ndio kuna thawabu. Kutenda kwa hiari ndio kuna thawabu. Kutenda kwa hiari ndio kuna thawabu. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi kugundua, kama wachungaji wetu wanaweza wakatuambia. Unajua hata tukikupa kazi yoyote katika kanisa huwa tunaangalia utayari wako. No force. Ukisema you don't feel like doing it, hatuwezi kuforce kwa sababu you won't get a reward out of it. Hallelujah. Kwa mtu akiwa anafanya willingly ndio ina reward. Actually ndio namna pekee unayopendeza Mungu. Bwana asifiwe. It's not by force. Tunaelewana eh? Yeah. Ndio maana mtu akisema siwezi, you don't push. Hii sio wokovu. Sio wokovu. Huduma sio wokovu. Hallelujah. Yeah. Huduma ni zao la wokovu. The only thing you miss is the reward. Ukifanya kama mtu aliyelazimishwa. Mstari wa ngapi? 17. Actually, yeye amekubali kufanya kwa namna zote. That's not living the gospel. Mstari wa ngapi? 18. Sema thawabu yangu ni nini? Ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama. Hiyo ndio thawabu. Haleluya. Ili niapate. Umeona focus ya Paul? Anasema naomba niendelee ili tumalize haraka. Na alikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenyewe sheria za Kristo, sheria mbele za Kristo, ili niwapate hawa wasio na sheria. Mstari 22. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Basi. Kwa umeelewa maana yake? Kwa alikuwa anazungumza mwenendo wake katika Injili. Haleluya. Okay. Kwenye kitabu hicho hicho amezungumzia mwenendo wake katika Injili. Wakorintho wa kwanza 3:13 na 15. Wakorintho wa kwanza 3:13 na 15. Maana siku ile, sema siku ile itadhihirisha ya kuwa yafunuliwa kwa moto, katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu. Sema kazi ya kila mtu ni ya namna gani, si ndio eh? Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Sema atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Sasa angalia mazingira ya haya. Naomba nisome mstari wa 10 ujue alikuwa anazungumzia kitu gani. Kwa habari ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Okay, actually Paulo anasema hapa kuna aina mbili za mitume. Kuna mitume ambao ni msingi na kuna mitume wengine. Naelezea kidogo leo alafu nitachambua huko mbele. Mitume ambao ni msingi ni wale waliotumika katika kanisa la kwanza kuandaa nyaraka zenye fundisho la mwenendo kwenye kanisa. Wanaitwa mitume msingi. Ina maana mimi leo nikitakiwa kujenga kama mtume, najenga juu ya walichojenga wao. Kwa lugha rahisi, nitaelezea tu alichokisema Paulo na mitume wengine, sina cha kuongeza. Bwana asifiwe. Hata kama nikiandika waraka kwa Wamasai, nitarifaa walichoandika wale. Kumbuka mimi sitakutana na Yesu, ila wao wamekutana na Yesu. Haleluya. Kuna mtu mmoja anasema siku hizi hakuna mitume. No, unachanganya. Kuna foundation apostles ambao ndo wameweka foundation. Paulo anasema mwingine asijenge, angalia anavyojenga juu yake. Kwa hiyo kila mtu anapofundisha, anapoelekeza watu kwa habari ya fundisho na mwenendo katika imani, anawarifaa mitume wengine waliotangulia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu hakunituma mimi kuwa shahidi wa mateso yake, sababu sikushuhudia. Nachukua fundisho kwa wale ambao ni mashahidi wa mateso yake. Tunaelewana eh? Nachukua fundisho kwa wale ambao walifundishwa na Bwana mwenyewe, alafu kutokea pale unafanya nini? Unawafundisha watu. So, the only thing I do is to explain what they wrote. Wewe kusikia mtu akisema, kwani sisi hatuna roho wa Mungu? Na mimi naweza nikaandika kitu changu peke yangu ambacho hakifanani na cha Paulo. Hiyo ni kiburi. Hicho ni kiburi, si ndio? Maana yake unasema I can be also a foundation of apostle. No. Foundation of apostles walipita. Any mtu actually, neno mtume yenyewe sio neno gumu, niliwaambia siku ile. Ni mtu aliyetumwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitumwa kwenda kuhubiri, utahubiri katika msingi wa kile ambacho mitume alifundisha. Ndio maana hata kama unachambua Agano la Kale, unachambua kama nani? Mitume walivyochambua. Kwa nini? Wao ndio misingi. Kwa umakini unaonekanaje? Namna unavyojenga juu yao. Ndio maana wahuni wengi, nisikilize vizuri, wahuni wengi hawapendi vitabu vya mitume. Wanapenda wakumanipulate kwa kutumia Agano la Kale ambao hawaelewi. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, wengine wanapenda kuwa walimu wa sheria na wala hawaijui. Kwa anaibuka tu pup, na mstari kwenye kule, we urungu langu. Yesu anataka tu wote tuwe marungu. Mtume gani alifundisha mwingine? Hakuna. Kwa haya ni mambo ya msingi sana. Okay. Kwa anasema aangalie mtu anapojenga juu yake. Kwa umakini ni kuchambua maandiko kwa namna ya kwamba you don't contradict what apostles preached. Sawa eh? Kwa namna ya kwamba huwezi kutofautiana. Okay. Unasema hivi, Paulo akija akichambua kama mimi lazima atafika hapa. Unajua kwa nini? Ukiwasoma kwa muda mrefu unapata pattern yao. Umewahi kukaa na mtu mpaka unajua anavyofikiri? Anasema yaani huyu ukisogeza hii hapa ukaweka hapa, kwa kweli atakuja kutoa, ataweka hapa. Ina maana unajua pattern of thinking of that person, si ndio eh? Unaposoma vitabu vya nyaraka unagundua ya kwamba aha, kumbe aliposoma Agano la Kale hiki wakakiita hiki, hiki wakakiita hiki. Ina maana na mimi nikikiita hiki iwe hivi. Paulo akija akanikuta nafundisha, anasema yes, hata mimi ningefundisha hivyo hivyo. Kwa lazima uwe na pattern. Ndio maana nikamwambia hivi, unaposoma nyaraka unasoma vitu viwili. Unasoma ujumbe na mtindo waliotumia kupata ujumbe kwenye Agano la Kale. You learn the message and the pattern. Usikimbie tu na ujumbe. Ndio maana wengi wanaweza kufundisha neema ya Mungu kwa kutumia vitabu vya nyaraka. Mwambie afungue Mwanzo, atafundisha vitu utauliza, hii imetoka wapi? Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo anasema mtu aangalie anapojenga. Kwa nini? Unachojenga juu ya foundation zao inapimwa. Sema inapimwa. Yeah. Ndio maana ameeleza vizuri tu hapa. Mstari wa ngapi tusoma? Kwa hiyo kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu, ikiteketea atapata hasara. Kwa hiyo siku ya kuripoti kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kila mmoja atapata thawabu au hasara. Sasa hii ni family meeting, sio kwa ajili ya kwenda jehanamu kama wengine wanavyofikiri, au kwenda kuzimu kama wengine wanavyofikiri, au kwenda kwenye moto wa milele kama wengine wanavyofikiri, lakini basically ni kikao cha familia. Ambia, mwanangu, ulipoamini haujafa, ulibaki duniani. Ulifanyeje? Nilikuwa nauza sura tu pale JFG, nilikuwa nawachora tu kidogo na kuwepo pale, injilisi nilikuwa na doji. Umezingua. Kwa ni family meeting, sema family meeting. So we will have a day of family meeting, usisahau. Ni kweli Hakutakuwa na TV Sony inayopita pale kuonyesha matendo yako, lakini you will be presenting your work. Na basically kazi yako utakaonyesha siku hiyo ni matokeo ya injili yako. Na matokeo ya injili yako inapimwa kwa nia ya utendaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Tunaendelea, kwa hiyo usiogope, tunaendelea kuchambua. Taelewa vizuri tu. So we'll have a family meeting. Ndio maana unaona pia ameipeleka future, eh? Paulo amesemaje? Mstari wa ngapi? Wa 10. Mstari wa ngapi? 13. 13 anasema hivi. Maana siku ile, sema siku ile. Alafu akasema itafanya nini? Itaidhihirisha kwa kuwa maana siku ile itaidhihirisha. Itaidhihirisha nini? Hiyo kazi. 12 anasema hivi, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, angalia, fedha au dhahabu au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kwa lugha rahisi, anatumia mfano wa vitu vinavyoungua kupima stability ya kazi ya mtu siku hiyo. Kwa hiyo, wangapi wanajua blast furnace? Okay. Ukiwasha moto, kadri unavyokuwa mkali, kuna vitu vinaungua hatua kwa hatua, na kuna vinavyoungua na kupotea, lakini kuna ambavyo haviwezi kuungua kabisa. Eh? Kwenye blast furnace, ili utoe uchafu kwenye vitu kama metals, metali ndio Kiswahili chake, kama gold. Gold ukiichimba ikiwa na uchafu, ili utoe uchafu unafanyaje? Unaipasua pasua, unaiweka kwenye moto, moto mkali. Sawa? Kuna vitu ambavyo joto kidogo tu imeshakimbia, si ndio? Kwa ule moto unaunguza uchafu wa industrial physics, eh? Suzana, industrial physics ni nini hiyo? Sawa, sawa. Hiyo hiyo itakuwa hiyo hiyo, sio kazi yangu kujua. Yeah. Lakini angalau naijua blast furnace jamani. Kwenye extraction of iron, extraction of zinc, extraction of copper. Ukiwasha moto ukiwa mkali, uchafu fulani unaondoka. Sasa hapa ametumia mfano majani. Ni faster. Phew. Yaani, phew, kazi yako iko wapi? Bwana haipo. Mwingine anajitahidi kuwasilisha ya kwako, kumbe kuni. Phew, majivu. Ukiacha ikauka, wajua kama ni majivu, wajua ukweli ni kwamba kazi iwe kazi, moto unastahimili moto. Moto wa karibu, si ndio? Kwa mfano, ukiunguza manyasi yakipoa, hayarudi kwa manyasi. Maana yake imepotea, si ndio? Ukiunguza fedha ikipoa, inarudi kwa fedha. Angalau ipo, si ndio? Fedha haipotei. Madini ya fedha si 10,000 ya Msimbazi. Ni minerals. I'm talking about minerals. Silver. Ukiweka gold ikayeyuka kabisa, ukiacha inarudi kwa hewa. Inarudi kwa nini? Gold. Kwa anazungumza stability ya kazi. Mwambie mwenzako, kumbe kazi inapimwa. Mguse bega, mwambie kumbe kazi inapimwa. Basi tuache kuuza sura. Acha ujinga. Nasemaje? Nimeacha? Okay. Kwa hiyo kwenye vipimo, anayepitishwa kwenye moto ni wewe au kazi yako? Hata kuna Wakristo wengine ni wajinga. Haijalishi hata kazi yangu ikiungua, mimi sitakuwa nimefika mbinguni. Haina shida. Hata nikiwa mlinzi tu pale getini nikiingia tu, ili mradi tu siko jehanamu. Mwambie acha ujinga. Unajua kwa nini? Kama baba yako akiita hasara, inabidi na wewe uite hasara. Ni kumheshimu baba yako, si ndio? Akisema namna hii ni hasara, Na unasema siwezi kufanya hii ambayo babangu amesema nini? Ni hasara. I don't do it. Hata kama it is not losing salvation. Wewe unajisikiaje unarudi nyumbani, umeenda Marekani, umekaa miaka 45, umefanya kazi zote, biashara zote, alafu unakuja nyumbani baada ya miaka 20 mikono mitupu. Shikamoo baba. Umeshindaje? Karibu sana. Na kwanza umerudi kutoka Marekani, umekuja na rasta tu, na miwani na miwani mikubwa na nini? Na hereni, mtoto wa kiume. Ndio umefanikiwa kujifanya mwanamke. Umekuja na hereni. Naona na swaga. Ndio Marekani pale. Alafu wanakuja ndugu jamaa na marafiki. Wanakuja. Yaani habari za huko Marekani? Kule nzuri sana. Mambo yanaenda fresh tu, lakini nimekuja kidogo Bongo nitarudi. Miaka 20 yote. Yeah, Marekani nzuri. Unaongea Kiswahili lakini kama Kiingereza. Alafu unaambiwa, yeah, kuna mdogo wetu amefukuzwa shule. Yaani kwa kweli, yaani amekosa ada shilingi 70,000. 70,000 amekosa. Basi tusaidia huyo. Anatuchekeza. In my account there is nothing. Kwenye account yangu hamna kitu. Nauli yenyewe inakuja hapa. Nilikuwa nimeomba rafiki zangu pale Arizona State pale. Nimemwambia mambo madili hayajakaa vizuri Marekani. Kuna watu maskini pia Marekani. You know. Kwa hiyo tumekuja kuja tu kidogo hapa. Narudi pia. Nitawapigia nitumie nauli ya kurudi Marekani. Aibu. Sasa usione aibu mbele ya baba yako. Haleluya. Hey! Hata mwaibisha baba yetu. Haleluya. Lakini tutakuwa na nini? Na mwenendo unaodhihirisha wokovu wetu. We won't have zero works. We will have the best work. Hallelujah. We will have that gold. Hallelujah. Umeelewana ndugu zangu? Yeah. It is possible. Ndio maana Paulo anasema I don't want to miss that. Unajua, you take mambo ya Mungu serious that you know this is my father and I'm responsible to him. Umeelewana eh? Yeah. Mstari wa ngapi huo? Okay, kwa hiyo tunasoma Wakorintho wa kwanza 3:13 hadi 15. Kwa hiyo inaonyesha kutakuwa na kupima kazi zetu. Yet sisi tutaokolewa. Wakorintho wa pili 5:10. I'll come back to that. Wakorintho wa pili 5:10. 5:10. Wow. 5:10 anasema hivi. Naomba nianze 9, anasema hivi. Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza nani? Yeye. Kwa maana imetupasa sisi zote kudhihirishwa mbele tena, kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu aipokee ijara. Umeona ijara eh? Ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. So there will also be judgment. Bwana asifiwe. Judgment hapa sio kwa ajili ya condemnation, kwa sababu hii ni Wakorintho, kwa sababu kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo it cannot be judgment for condemnation. Hello. Tumeshaelewa ni kwa ajili ya kupima kazi zao. Ndicho anachozungumza. So anazungumza tena kwa mara nyingine, we shall appear kwenye judgment of our Lord Jesus Christ. What will he do? He'll approve our works, good works, na kudisapprove bad works. Tumeelewana ndugu zangu? Yeah. Mstari wa ngapi tena? Okay. Tumesoma 10. Yeah. Kwa ndivyo ambavyo inafanyika. Kwa hiyo tutapokea ijara, sema ijara. So there is a reward for doing good. Kwa hiyo Waebrania 6 tuliosoma na Wakorintho 9 inazungumza nini? Mwamini kupata tuzo au ijara au kukosa tuzo au ijara kwa sababu ya mwenendo wake. Mwamini. Na ndio maana kwenye mstari wa 9 wa 10 kwenye urudi kwenye Waebrania unaona vitu alivyovitaja pale kwamba ni mwenendo. 6, dawa yenu inakuja nyewe watoto. 6 mstari wa 10, 10, 10, 10, 10, Waebrania 6:10 inasemaje? Maana Mungu si dhalimu aisahau kazi yenu. Kwa hiyo Mungu angeipotezea matendo ya mwamini wakati ameokoka, angekuwa dhalimu, si ndio eh? Na bahati nzuri Mungu sio dhalimu. Good news, habari njema ni kwamba Mungu sio nani? Sio dhalimu. Kwa kama sio dhalimu, maana yake nini? Hatapotezea kazi zetu, aisahau kazi yetu. Kazi yetu ni nini? Our work na pendo, hiyo ni love, mwenendo eh? Pendo lilomdhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Angalia maneno yanayozungumza tena, our work, our labor of love, our ministry. Kazi yetu ya upendo, huduma au kuwahudumia watakatifu wengine. Kwa hiyo kuwahudumia watakatifu wengine ni kazi ambayo Mungu anaiconsider hata sahau. Kwa kazi yetu, ukisikia kazi yako haitasahau Mungu hata sahau kazi yako, anamaanisha mwenendo, si ndio eh? Yeah. Mpaka hapa tumeelewa jambo eh? Yeah. Okay, tunaweza kufanya uchambuzi sasa kidogo, tufanye general context, tupitie sehemu zingine. Unaweza kuanza kwenye vitabu vinne vya Injili, Synoptic Gospels. Tupite kidogo, Yesu alifundishaje? Okay, tumeshaona ni kwa ajili ya huduma, ni kwa ajili ya mwenendo. Yesu aliwahi kufundisha habari za mwenendo na kama una reward. Sasa ngoja niwaambie, hakuna kitu kinachosumbua watu kwenye kusoma vitabu vya vinne vya Injili. Sehemu nyingi Yesu amezungumzia juu ya reward ya mwenendo au huduma, lakini watu wengi wametranslate ile reward, tuzo au thawabu kwa ajili ya huduma, wameifananisha na wokovu. Kwa wameanza kuchanganya mambo. Imejaa sana kule, na Yesu amefundisha sehemu kadhaa. Yesu ni mwalimu, kwa hiyo tunajua alikuwa anafanya huduma. Walikuwa wanamuita rabi. Rabi inaandikwa R-A-B-B-I, rabi au raboni, mwalimu. Rabi maana yake ni mwalimu au bwana mkubwa au mtu mwenye uwezo wa kulea watu wengine. Ndio maana ya rabi. Ndio maana Yesu aliitwa, kila Myahudi ambaye anaitwa rabi ana karatasi zifuatazo. Moja, ana uwezo wa kufundisha vizuri kwa kuchambua maandiko ya Agano la Kale. Namba mbili, anao watu wanaowafundisha. Lazima tuseme hapa kuna discipleship, si ndio eh? Yeah. Every rabbi must have disciples. Kila mwalimu, maana ya rabi, master, anakuwa na nini? Na wanafunzi. Hata ukiangalia filamu za Kichina, huha, hey, taekwondo, kung fu, lazima wawe na master, master heo. Majina sasa. Master Cho. Yaani jina moja tu. Master G. Sio Master J, Master G. Zamani nilikuwa nachanganya kumtofautisha Mjapani na Mchina. Si kama nimeweza bado. I might be still struggling. Nani anaweza kumtofautisha sura ya Mjapani na Mchina? Na Mkorea? Unaweza? Mkorea. Au kumtofautisha Mkorea Kusini na Mkorea Kaskazini? Mkenya na Mtanzania? Kwa sura unaweza kutenganisha? Kuna namna tu. Iko namna. Mchaga na Masai au zamani? Sasa hivi inaonekana. Nataka niseme jambo lakini nitaliacha. Nitasema kwa mbele ya safari. Rabi alikuwa na wanafunzi Yesu, si ndio eh? Yeah. Neno rabi Kiingereza inaitwa hivyo, Kiingereza inaandikwa rabi, R A B B I. Kigiriki wanaandika R H Rabbi, Rabi, naongezwa H tu pale katikati, ambayo maana yake ni namna ya heshima ya kumuita mwalimu wa Kiebrania, ambayo ni sana kusema my great one, my honorable sir, my great one, my honorable sir. Ni lugha ya heshima ambayo ilikuwa ni asili ya Waebrania ndio walikuwa wanapenda kutumia rabi. Kwenye Agano la Kale walitumia sana rabi. Kwa hiyo ni lugha, ni official title of honor. Ni cheo cha heshima kwa Wayahudi. Sio kila mtu alikuwa anaitwa rabi. Kama ambavyo leo mtu anaweza tu akaitwa mwalimu wa neno la Mungu hata kama hajui kufundisha. My honorable sir. Nafikiri ndio maana wa Nigeria wengi wanapenda kutumia neno my pastor sir. Nilikuwa natafuta wanatoa wapi? Lakini neno rabi ni my honorable, alafu anaongeza sir. Kwa ni namna ambayo walikuwa wanamuita mtu kwa heshima. Mtu kwa heshima. Okay, unaona hiyo kwenye Yohana 3 mstari wa 2. Yohana 3 mstari wa 2. Nikodemo anamwambia Yesu, tunajua kwamba wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu. Neno alipotumia pale ni rabi. Yohana 3 mstari wa 2. Yohana 3 mstari wa 2. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, umeona rabi pale? Yeah. Hiyo neno rabi ambayo maana yake ni master au mwalimu. Marko 10:20 pia imetumika hivyo hivyo. Sasa huyu kama Yesu ni mwalimu na aliyekuwa anafundisha watu, ana groom people, anafanya discipleship, lazima tuangalie alifundisha wokovu kama nini, si ndio eh? Alifundisha wokovu kama zao la imani. Angalia kwenye Yohana 6:35. Yohana 6:35 Yesu alifundisha hivyo hivyo 6:35 na 6:47. 6:35 na 47. 6:35 na 47. 6:35 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, yeye aniaminie hataona kiu kamwe. Muona aniaminie? Kwa ni kwa imani, si ndio? 47, amin nawaambia, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Ni imani eh? Eh? Kwenye Great Commission zote imeonekana ni kwa imani. Marko 16 mstari wa 15 hadi 16. Akamwambia, nendeni ulimwenguni pote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminie. Sema ni kwa imani. Kwa imani. Yohana 3:16. Na yeye ni kwa imani. Yohana 3:16. Yesu alisema the same thing. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa uzima wa milele ni kwa nini? Kwa imani. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Zote hivyo zilifaa kazi za Yesu kwenye vitabu vya Injili. Yohana 1:12. Sijui kwa nini watu wengine hawaandiki. Na disturb. Na disturb wakati nahubiri. Nitaanza kusema Paulo badala ya Petro. Okay. Yohana 1:12 anasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. So everything, kuwa mtoto wa Mungu, kupokea uzima wa milele, kukaliwa na Roho, kuhesabiwa haki, zote ni kwa imani. Kwa salvation is not by works but by faith. Kwa sio kwa mbinde, sio kwa jitihada, bali ni kwa imani pekee. Sasa tunaweza kaona. Kwa Yesu pia ametoa maelekezo juu ya mwenendo. Kwa hiyo Yesu kwenye actually vitabu vinne vya Injili wokovu ni kwa imani, si ndio eh? Mimi naelewa ninachokifanya hapo, unaacha. Nishawaonyesha ya kwamba kwenye vitabu vya nyaraka wokovu ni kwa imani, lakini kuna matunda ya nini? Kuna reward ya nini? Ya mwenendo. Sawa? Okay. Ndio tunaangalia sasa kwenye nini? Kwenye vitabu vya Injili. Umeelewa tulipo eh? Yeah. Kwa tumeanza kuona hapo simple kwa kupitia mistari kadhaa ya kwamba na wokovu ni kwa, tunaangalia kazi kidogo. Okay. Can discipleship be the part of faith? Nani? Mwenendo? Yes. Sababu hakuna discipleship until you are a disciple first. Si ndio? Na unakuwa disciple kwa sababu wewe ni mwamini. Au disciple ili uwe mwamini. Unakuwa disciple kwa sababu wewe ni mwamini.
Kwa mwanafunzi ni mtu aliyeamini anaendelea kukua kwenye fundisho. Sawa eh? Yeah. Huko mwenendo katika wanafunzi una ijara, una tozo, una tuzo, una thawabu, una taji. Hizo lugha zote zinafanana eh? Isipokuwa tozo. Ni tuzo, ijara, taji au thawabu. Tuko mpaka hapo eh? Yeah. Tunaweza tukafanya mifano kadhaa tu, mifano kadhaa leo. Sababu kwa ameandika vitu vingi sana. Mathayo 10:38 hadi 39. Nasoma tu mambo kadhaa hapa leo ambayo Yesu alifundisha. Mathayo 10. Unajua Yesu alifundisha wanafunzi wake basics nyingi sana, japokuwa wengine walikuwa wameshasahau kabla ya ufufuo. Mathayo 10:38 hadi 39. Ikawa katika kuenenda kwao, sema kuenenda kwao. Katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Ni wanasoma kitu kingine kabisa. Mathayo 10 mstari wa 38. Hapo sasa. Umefika? Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ufahamu wako unakuja nini hapa? Unapotezaje nafsi yako kwa ajili ya Yesu? Niwe kwa ajili ya Yesu. Alafu unaweza wakafa alafu si kwa ajili ya Yesu. Umekufa kwa sababu umesema ni uweni. How can someone lose life for Jesus? Yeah. Okay. Cha kwanza, kabla ya kuangalia maana ya atakayopoteza, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Okay. Kuchukua msalaba hapa ni nini? Unaweza kufikiri kuchukua msalaba ni kuchukua, wangapi wanajua sasa kuvaa shingoni? Ni kuchukua li msalaba mkubwa ukavaa shingoni, ukasema Yesu alisema mtu asipechukua msalaba wake na kujitwika anistahili. Wengine wanapeleka, aja mambo mengi sana kwenye Ukristo. Wengine huu msalaba anaupeleka wapi? Anaupeleka Pasaka. Wakati wa Pasaka watu tu wengine wanachukua msalaba. Actually nimegundua wengine wanaliaga wakati wa Pasaka. Unajua mtu analia wakati wa Pasaka hajaokoka. Unaelewa eh? Mbona hamjanielewa? Analia wakati wa Pasaka hajaokoka. Mmenisikia? Sababu kama Pasaka ni kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwake, jambo la kwanza ni amekufa zamani. Jambo la pili, kufa na kufufuka kwake ilikuwa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo Pasaka ni furaha. If unasherehekea, by the way. Sababu wengine kila siku tunasherehekea Pasaka. Sababu kila siku tunajua kilichofanyiwa kwa kufa na kufufuka kwake. Haleluya. Okay. Kwa kubeba msalaba mkubwa, wengine wakagonga mbao. Kuna mtu alikuwa na mmoja wa mbao wa kutosha hapa. Wa kutosha kabisa msalaba. Tembea nao kila mahali. Sijui ni nani, lakini wako wengi mjini walikuwa wanafanya hivyo. Na wengine sasa hivi wanao midogo ile namna fulani. Na wengine wameona sio shida. Wametengeneza hereni za misalaba ili kila mtu ajitwike msalaba wake. Hao wenyewe hamjaona hivyo. Sije kama mimi mwenyewe macho yangu ndo makubwa. Nani ana nani ya msalaba? Kwa dada. Umevaa ya love tu. Hamjaambiwa love is the cross. Au the cross is love. Okay, that's not an issue. Okay. Kwa hiyo unaona haya maneno, mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata, huwezi kuona sehemu yote kwenye nyaraka. Kwa Yesu alitumia. Ina maana alitumia kabla ya ufufuo, kabla ya kufa na kufufuka. Ina maana ilikuwa ni lugha ya picha. Sawa? Sawa.
Kwa kuchukua msalaba pale, kazi ya msalaba ni nini kwa Wayahudi? Sehemu ya kusulubia, si ndio eh? Okay, ngoja niulize swali. Msalaba wa Yesu unatufundisha nini? His sacrifice, si ndio? Kwa msalaba una symbolize nini? Sacrifice. Kwa ukisikia anasema mtu anaye sacrifice kwa ajili, asiyeweza kusacrifice kwa ajili yangu hanifai. Ngoja niulize, uinjilisti ni sacrifice? Wanafunzi ni sacrifice? Ndicho ambacho Yesu alikuwa anazungumza. Huduma ni sacrifice. Kama amemjifunza Paulo pale, unaona alikuwa anafanya total sacrifice for ministry. Ni kujidhabihu. Sawa eh? Sawa. Kwa msalaba ni symbol ya dhabihu. Aha. Kwa anasema mstari 38 anasema, narudia tena kusoma. Anasema apendaye, okay, mstari 38 anasema hivi, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, mwenye kupoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Basically alikuwa anazungumza habari za kufa. Alikuwa anazungumza priority. Hello? Kwamba injili ni priority kwako au etc. Kumbuka tunazungumzia reward, eh? Thawabu. Injili kwako ni etc. Yaani ile ambayo imetokea. Unajua, ngoja niwaambie, kuna watu wana sacrifice kwa ajili ya injili sana. Unajua, kuna mtu leo akipata kazi anauliza, hiyo kazi nikiipata nitaweza kuendelea kuhubiri? Mbona maswali kama hayo? Mtu mwingine akipata kazi ana sacrifice injili. Umenielewa? Yaani mimi ni mchungaji, nimepata kazi, nitaacha hiyo kazi, nitaacha injili nikafanya hiyo kazi. Zikija hela kidogo kidogo kama 500,000 hivi, 600,000, napata kazi benki pale, ofisa, kazi za ofisa zitanitesa sana. Kwanza mnaingia saa ngapi kazini? Naambiwa wanaingia saa 2 asubuhi. Wanatoka saa ngapi? Saa 11. Siku zingine kuna kubalance mahesabu. Sasa kutoka saa 3. Sasa mimi siwezi kutaka hiyo kazi. Bum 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 bum. Dila milioni 10. Lakini naingia saa 1, unatoka saa 4 usiku kila siku. Na Jumapili pia unaweza ukaitwa kazini. Swala la msingi. Utachukua au utaacha? Au ngoja kwanza niongee na Bwana. Apostle, samahani. Najua umenipa branch hapo Simiyu. Tuna wanafunzi 20 bado. Ya, na Bwana anawasaidia sana. Lakini kuna mambo nimekuwa nikiomba Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Na kwa kweli na kuna inanibidi tuangalie tu namna hapo. Nimekuwa nikiuliza kwa ajili ya hekima ya Mungu hapa namna ya kufanya. Hiyo hekima hujashirikishwa eh? Ya, lakini yeye mwenyewe akatumia hekima ya Mungu namna ya kufanya hapa. Kwa hiyo kuna kazi nimepata pale mgodini pale. Tunaweza tukaingia pale tusipewe simu kabisa. Kwa hiyo naweza nikakaa siku 20 sipatikani, lakini wanatoa hela ndefu sana baba. Ya, huduma itaenda mbele, akitoa tu hata fungu la 10 pale, unaona mambo kabisa yanayofanyika hapo. Yaani utamfurahia Bwana. Kwa hiyo fanyeje hapa? Sema kwa hiyo nafikiri tu tutafute mtu mwingine wa kusimamia hao kondoo, lakini mimi naweza tu nikawa natembelea baada ya miaka 2 kujua anaendeleaje, lakini pia nikipata hizo hela nitawajengea eneo zuri sana la kukaa. Huo sio wanafunzi. Unapata hekima fulani amazing. Unawaza kweli, I wanted to dedicate my life to the gospel, lakini hizi hela naachaje? Bwana wewe mwenyewe unajua hali yangu. Kwa Bwana apambane na hali yake na yeye, sawa eh? Now you see there is sacrifice. Una Paul mpaka ameacha kuoa. Na sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kuoa. Wangu nafikiri asema Paulo alikuwa toashi. Naye kudanganya. Kasema hapa tuna uwezo wa kumchukua mtu mke, mimi na Barnaba. Like they are sold in the gospel.
Do you know kuna watu aina hiyo eh? Na Yesu najua alielezea vizuri. Akasema kuna wengine watakuwa matoashi, wajifanya matoashi kwa ajili ya Bwana. Though hawakuwa matoashi. Alikuwa anamaanisha nini? Sacrifice. Sacrifice. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Sasa hiyo actually ametumia lugha ya losing life. Alikuwa anaonyesha what's your priority? What's your priority? Okay. Kwa priorities za watu zinatofautiana. Kwa maana Yesu akaonyesha mfano hapa, huyo anifai. Maana yake kumbuka, kwenda kwa Yesu kwa ajili ya wokovu kila mtu anamfaa. Si ndio? Kuna mtu ambaye hafai kwenda kwa Yesu akaokolewe. For this must be huduma. Okay. Ukisoma juu ndo ametoka kuwatuma. Mstari wa ngapi pale? Ukisoma kuanzia mstari wa hiyo mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza wasemaje? Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa yote na madhaifu na kila aina. Kwa hiyo amewaita wanafunzi ili awatume na akawapa mamlaka. So it was ministry. Si ndio eh? Not for salvation. Ilikuwa ni huduma. Anafundisha huduma. Kwa aliwapa commission ya kwenda kuhubiri na kuponya wagonjwa. Ndio maana kwenye mstari wa 17, labda nitaishia hapa leo. Mstari wa 17 anasema hivi, kuanzia nianze 5, hawa tenashara aliwatuma akawaagiza akasema, katika nchi ya mataifa msiende, wala katika nchi yote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni na kuendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 8, pozeni wagonjwa. Umeona amewatuma eh? Fufueni, takaseni wenye ukoma, fueni wafu, takaseni, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Nafikiri Paulo ametumia maneno haya tuliposoma, si ndio eh? Mtendakazi astahili posho lake au ujira wake. Na mji wowote mtakaoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Maana yake mnaenda sehemu na seto kwa unknown people. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, maana yake watakeni amani, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikilie, la kwamba istahili amani yenu na iwarudie. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiza maneno yangu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Actually sio literal hii hapa. Kukunguta mavumbi pale sio kwenda kufanya hivi. Ndicho alichosema hapo juu, amani yenu iwarudie. Okay. Amin, amin nawaambia itakuwa rahisi Sodoma na Gomora kustahimili adhabu siku ya hukumu kuliko mji ule, kwa sababu amepewa wakakataa. Mstari wa 16, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi weni na busara kama nyoka na watu wapole kama hua. Jadharini na wanadamu, sema wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nami nitachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Mstari wa 19, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Okay, anazungumzia persecution kwa ajili ya Injili. Sawa? Kuudhiwa kwa ajili ya Injili. Okay. Kuna confusion kidogo juu ya maneno haya. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni watu gani hao? Watu wasioamini watakaowapeleka mbele ya mabaraza yao, watakaowapiga. Wanaita nini? Mbwa mwitu. Kwa hiyo ni symbolic eh? Kwa nini mbwa mwitu? Kwa sababu mbwa mwitu ni hatari. Si ndio eh? Kwa nini amewaita na watuma kama nini? Kama kondoo. Kondoo ni harmless. So basically kwenda kuhubiri Injili, watu wanaokupinga na ukataka kuanza kuwaua, wewe ndio umegeuka mbwa mwitu. Mwahi kusikia watu wanaowapinga wanavyowaua kwenye maombi? Hao ndio mbwa mwitu wenyewe sasa. Kwa kama walikuwa wanahubiri Injili kweli, alafu na wakapingwa kwanza na fire, naunguza, na haribu. Hao ni nani? Mbwa mwitu wanaopiga mbwa mwitu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume huoni sehemu yoyote mitume walijibu mapigo kwa kuombea mabaya. In fact, Stefano wakati anapigwa aliombaje? Usiwahesabie dhambi hii. Yesu Bwana wake msalabani alisemaje? Usiwahesabie, hawajui watendalo, wasamehe. It was only providing forgiveness, kwa sababu ndio message unayobeba. So unaenda kuhubiri msamaha. Huwezi kwenda kuhubiri msamaha alafu unabeba uchungu na kwenda kugawa. Umeutoa wapi? Wakati ujumbe unaohubiri ni ujumbe wa msamaha. Nilikuwa angalia video moja juzi ya mtu ambaye nafikiri watu walivunja nyumba.
Walipovunja nyumba wakaiba, akaenda kuchukua sijui mafuta ya upako, sijui maji, sijui nini, akaanza kuombea wapa watu wapokuwa wafe. Anawatumia kabisa roho ya mauti, nawatumia roho ya mauti na pale chini, yaani ajua anavaa uchawi kabisa, miguu yao watakapokanyaga. Maneno mengine hata magumu kuyasema. Now that's a Christian. Okay, wewe na mwizi tofauti yake ni nini? Maana mwizi amevunja amri ya ngapi? Ya saba, usiibe. Wewe unavunja amri ya ngapi? Nasema usiwe ni ya tano, usiue. Kwa wewe na mwizi ni wahuni. Ila wewe muhuni mmoja amevaa t-shirt na jeans na koti asionekane, si ndio? Lakini muhuni mwingine amevaa kola. Umeelewa tofauti ya wahuni? Kwa baba yao ni mmoja. Kwa muhuni anaamua muhuni, au ndio? Yeah, kwa sababu basically you are destroying just like he destroyed. Yesu alisemaje? We don't pay evil for evil. You are actually paying evil for evil. Kwenye Mathayo 5:38-48. Yesu alifundisha vizuri pale. Ni heri mtu asishindane na mtu mwovu. Sababu Baba wa mbinguni hafanyi hivyo. Ndio maana kwenye Warumi 5:8 anasema tungali wenye dhambi, tungali waasi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Hajatulipa kwa uasi wetu. That's what we have learned. Ndivyo tulivyojifunza kwa baba yetu, we operate that way. We don't pay evil for evil. Hallelujah. Actually, we don't even pay good for good. Kama hujawahi kujua. We do good because we are made good in Christ. Ndio maana hata ambaye hawezi kukulipa, you still help. Hallelujah. Huo ndio mwenendo wa mwamini. Endelea mstari wa ngapi hapo? Kwa anasema sasa nataka tuangalie haya maneno. Mstari wa ngapi unasema? Angalieni 16. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Unatumwa, lakini you have to take yourself as a sheep among the wolves. Okay. Actually, kondoo wako susceptible to wolves. Kondoo na mbwa mwitu, most of the time kondoo ndo wanaharibiwa. Kwa ametumia mfano hatari zaidi. Au mwewe kusikia kondoo ameua mbwa mwitu? Jamani, mimi na makondoo tofauti. Yaani kondoo bora apigane yenyewe yafe. Mwewe kuona kondoo akipigana? Usikae katikati. Utawekwa chapati kabisa. Sababu anasogea mwingine mpaka kule, mwingine mpaka kule. Alafu anakutana head to head collision. Unasikia mwingine alipigwaga akaenda mpaka upande wa pili. Yaani umepiga ukaenda upande wa pili. Sasa mtu mmoja akamwambia, achaneni, achaneni. Niulize mguu ulifanyaje? Okay. Lakini kondoo mbele ya mbwa mwitu no fight. Most of the time anaye fight nani? Mbwa mwitu. Akasema nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Na hao mbwa mwitu ameelezea nani mtachukuliwa mbele ya maliwali, wanadamu watawapeleka mabarazani. Hao ndio mbwa mwitu ameelezea. Sababu mbwa mwitu ni figurative. Activity ni people. Si ndio eh? Okay. Nawatuma kati ya kondoo mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua. Kuna kitu kimeharibika hapa. Kuna sumu hapa. Mwamini hawezi kuwa na busara kama nyoka. Kwa nini? Kama amemtumia mbwa mwitu kumaanisha kitu kibaya, nyoka hawezi kuwa kitu kizuri. Since Genesis, snake is representative of bad behavior. Okay, inakuwaje mwamini awe kama nyoka? Inagoma eh? Sababu shetani mwenyewe Ibilisi anafananishwa na nani? Na nyoka. Sasa apostle, lakini tuende version ya Biblia tu edit hapa. Okay. Wangapi wamewahi kusikia nikizungumza kinaitwa syntax error? Kwenye uandishi wa Biblia ya Kigiriki, Kigiriki haina kiima na kiarifu. Haina mtenda na mtendwa. Sawa? Kwenye arrangement ya maneno ya Kigiriki ni rahisi kufanya syntax error kwa sababu Yenyewe unaweza unapotafsiri kuleta kutoka kwenye lugha zenye kima na kiarifu, unapanga maneno ilete maana kwenye mtiririko wa kima na kiarifu. Yenyewe haina object and subject. Haina. Sawa eh? Haina object and subject, kima na kiarifu. Kwa hiyo arrangement ya maneno ukichemsha tu kidogo kwenye lugha yako, sawa, inakuwa tofauti. Bwana asifiwe. Na kuna sehemu kadhaa kwenye Biblia kuna syntax error. Nitaanza kuonyesha kuanzia leo moja baada ya nyingine. Andika neno syntax error. S Y N T A X. Syntax. S Y N T A X. Hiyo syntax error inaonekana mbaya kwenye sala ya Bwana. Na kuna sehemu inawazingua kila siku. Mbona amesema utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe? Mbona haiko hivyo? There is syntax error pale. Tunaenda kupita taratibu. Hallelujah. Okay. Okay. Kama alikuwa anapanga tabia hapa, tuzipange. Si ndio eh? Kwa sababu nyoka, Yesu aliwahitaji wale watu wasioamini, enyi majoka, manyoka, wana wa majoka. He cannot use the same representation for believers. Never. Sawa? Sawa. Aha. Niangalie muda wangu kama upo. Tuko mpaka hapo? Okay. Tupange hizi tabia kulingana na wanyama. Anasema hivi, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Sawa? Yeah. Okay. Neno busara pale ukisoma kwenye Kiingereza chake ni neno werevu. Sio busara za wazee. Neno werevu eh? Eh? Ni werevu actually ni cunning behavior. Tabia za kijanja. Ndio nazungumziwa hapa. Kwa hiyo ndio maana version nyingine anasema hivi, iweni wajanja kama nyoka. Ndio maana kuna wakati anasema hivi, hey, unaenda kama kondoo, kila unakuwa mjanja kama nyoka. Unamtegea tu, unamng'ata unapita. Unaelewa? Haleluya. Msiwe tu kama kondoo. Haleluya. Amen. Wajua Wakristo wenye tabia mbaya, ukiwafungulia kufanya tabia mbaya, watafanya kwa overdo. Sio walikuwa wanajitahidi kutolipiza mabaya kwa mabaya. Halafu ambie, usiwe tu kama kondoo wewe. Wakristo wajua ndio wasipendi kuwaita Wakristo makondoo. Umesikia ile comedy? Anasema ndio maana kule juu majuu hawaiti Wakristo makondoo. Wakataja majina baya sasa. Nasoma vibaya. Okay. Tupange wanyama hapa, si ndio eh? Okay. Kondoo harmless au harmful? Okay. Nyoka harmless au harmful? Huwa harmless. Sawa. Okay. Kama nikisoma hivi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Okay. Okay, nisikize vizuri. Kwa hiyo tabia ya hua, mambo fahamu hua. Hua ni basically njiwa. Hiki ni Kiswahili cha nani? Tunafahamu lahaja eh? Ya, lakini unaweza ukaweka pale njiwa. Nasema unajua huwa ni njiwa wale wapole. Kwani kuna njiwa ambaye mkorofi? Kwa hiyo angalia, kwa hapa ni mtajo, angalieni na watuma kama kondoo. Kondoo ni mpole kama huwa. Okay. Mbwa mwitu ni cunning kama nyoka. Ana ujanja ujanja kama wanyoka. Si ndio? Okay, kwa hiyo mara ya kwanza ametaja viumbe mpole na hatari, kondoo na mbwa mwitu. Mara ya pili ametaja tabia zao, mjanja mjanja na mpole. Ngoja niulize wewe sasa, kati ya kondoo na mbwa mwitu nani mjanja mjanja? Okay. Kati ya kondoo na mbwa mwitu na hua nani mpole?
Nazungumzia tabia. Okay. Sorry. Kati ya kondoo na mbwa mwitu, nani mpole? Kondoo. Kondoo anaweza kuendana na hua. Mbwa mwitu anaweza kuendana na nyoka. Okay. Kwa ya kwanza ametaja, alafu moja object, pili characteristic as another object. Mwingine object, alafu characteristic as another object. Kwa ni ufafanuzi, si ndio? Kwa hiyo ningesema hivi, angalieni mimi nawatuma kama kondoo wapole kama hua. Itaenda? Eh? Nasema hii ni New International Translation. Imetengenezwa Global Family Gatherings. Basically, walimu wote wenye akili wanafundisha hivyo. Hapa anasema hivi, angalieni mimi nawatuma kama kondoo wapole kama hua kati ya mbwa mwitu wajanja kama nyoka. Hapa ina make sense. Hiyo inaitwa syntax error. Ni arrangement ya maneno. Kwa hiyo ukileta kwenye okay, namna nyingine ya kujua hivyo ni kwamba umefanya general study, hakuna sehemu yoyote muamini au mwanafunzi wa Yesu amekuwa referred kama nyoka. Sawa eh? Ndio maana tukaona hapa lazima kutakuwa na syntax error. Kwa nini? Kwa sababu this is the only mention ambaye mwamini au mwanafunzi wa Yesu amefananishwa na nyoka. Na practice inayoonyesha hakuna sehemu wameact kama nyoka. Sehemu zote waliact kwa upole, hata walipokuwa mbele ya mabaraza, hata walipouawa. They didn't repay evil for evil. Not a snake. Kakanyage mkia. Hiyo niambie. Nyoka, serpent. Kanyaga mkia uje uniambie. Kwa hiyo, kwa sababu the Bible does not contradict, you see arrangement ya maneno. Ina make sense. Kuna confusion? No confusion. No confusion. Hallelujah. Okay. Ngoja niwaambie, ndio maana kuna multiple translation. Sababu mtu wa NIV au mtu wa Swahili Union Version inawezekana hakuona hiyo error. Lakini you do Bible study kukuhelp kuona usahihi wa hiyo translation. Tunaelewana eh? Ndio lengo la Bible study. Saidia pia kuona hiyo. Ndio maana sasa kuna commentary nyingi za Biblia. Kwa nini? They can see errors like this. Sawa eh? Kwa utaona Joyce Meyer commentary, Andrew Wommack commentary. Na sisi tungekuwa tunaandika commentary, hii ingekuwa nini? Commentary pia yetu. Lakini tunaangalia kama ina make sense kulingana na nini? Overall understanding ya Biblia na kanuni za uchambuzi wa maandiko. Unafika kwenye right destination. Tunaelewana eh? Kwa hata haina shida kabisa. Okay. Kwa hiyo tunasemaje sasa? Iweni, nasema nawatuma kama kondoo, iweni wapole kama hua. That's how you should walk. Ndio eh? Kwa sababu mtakuwa kati ya mbwa mwitu walio wajanja au na busara kama nini? Nyoka. Kwa muwe makini. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye vitabu vyote ambavyo wanafundisha mwenendo wa mwamini kwenye Injili, hawafundishe kulipa baya kwa baya. In fact, ujapoteswa unafanyeje? Moja, unaomba. Namba mbili, unafurahi katika roho. Mazingira haya yote mtu atakufa. Na unaombea nini? Ujasiri wa kuendelea kusema Injili, sio wafe. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa syntax error. Ni kama Yesu anapoitwa simba wa kabila la Yuda. Haiwezi ku make sense kwa sababu shetani ndio amechukua pia figa ya simba. Shetani kama simba ananguruma akitafuta mtu amumeze. Angalia, a lot of places the lion is used as the devil. Sasa tufanyeje? Ngoja tupite Ufunuo. Tumalizane na hii leo. Haleluya. Tumalizane nayo leo eh? Hata ikifika saa 10, lakini lazima tujue kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hawezi kuwa simba. Search simba zote. Ukikuta simba nyingine ambayo ni Yesu, umekaa pale.
Kwa hiyo ndio maana kama simba shetani, kama simba angurumaye. Ni ngapi hiyo? Petro, eh? Okay. Naomba nitaje simba kadhaa zilizoko hapa. Kwenye Timotheo wa pili 4:17 simba ametajwa. Paulo anamwambia Timotheo simba. Anamwambia hivi, lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa kwa kinywa cha simba. Unajua simba hapa ni nani? Watu wasio amini waliotaka kumzuia nani? Kumua nani? Paulo. Mbona hapo tumia maneno haya? Simba ametumika kama deadly person, watu wabaya, si ndio? Alafu Waebrania 11 11:33 anataja Old Testament, wakina nani? Wakina Danieli, si ndio eh? Ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. 11:33 walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Hawa ni watu wazuri. Is the lion a good object hapa? Okay. 5 wa Petro wa kwanza 5:8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye huzungazunguka akitafuta mtu ammeze. Umeona representation? Simba angurumaye. Okay. Okay. Ufunuo 5:5. Ufunuo 5:5. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile muhuri saba. Naomba niulize swali. In his death and resurrection, did Jesus act like a lion? No. He acted like a sheep. Is this elder right? No. Sababu Yesu, namna gani Yesu alifungua kitabu, akazivunja mihuri, actually akatupa ukombozi. Sababu hapa anazungumzia swala la ukombozi. Alipambana kama simba au alinyenyekea kama kondoo? Kwenye Isaya 53 anasema aliongozwa kama kondoo aendaye machinjoni. That's what he did in his death and resurrection. He acted like a sheep. Kama kondoo mbele yao wakatao manyoya. Ndivyo ambavyo Isaya amemtabiri. Haleluya. Yohana alipomwona alisemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kondoo tena. Makondoro yako mengi. Eti makondoro. Kwa hiyo unaweza ukacheki, ukasearch mwenyewe kondoo. Widely imetumika kwenye habari za ukombozi. Yesu kutukomboa. Kwa hiyo tunaweza tukasema usilie kwa sababu tazama mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu, sio simba. Eh? Kwa hiyo the power of God is in humility of Jesus. Si ndio eh? Humility like a sheep, dying for us, raised to save us. Hiyo ndio humility. Hiyo ndio namna Yesu alivyo act. Alivunja kile ambacho kilitutesa mbele ya mshtaki wetu. Okay. Twende taratibu tunamalizia. Aha. Swali la kwamba tunaweza kutumia muktadha kumalizana na hii shida. Sawa? Story imeanzia wapi? Mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume yeye aliyeketi katika kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Kumbuka haya ni maono eh? Don't forget maono. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu akisema, nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Anasema wala hapakuwepo mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia kwa sababu hapakuonekana mtu astahilie kufungua kitabu hicho wala kukitazama. Mstari wa ngapi? Wa 5. Na mmojawapo wale wazee, sema wazee, huwa atakuwa Myahudi tu. Kumbuka ni maono eh? Kwa huwezi kwenye maono kuona mambo ambayo hahusiani na unachokifahamu. Wakumbuka maono ya Petro. Alipoona wanyama akakumbuka nini? Sheria za Musa, akasemaje? Mimi siwezi kula kitu najisi. Sababu alifundishwa hivyo. Was he right? No. Can you be wrong in vision? Yes. Na unaweza ukakemewa kwenye maono? Yes. Nauliza, unaweza ukakemewa kwenye maono? Yes. Alikemewa mara zote tatu? Ndio.
usikiite najis. Matendo ya Mitume 10. Lakini mara zote tatu ameita najis. And he struggled kuita wa mataifa najis. Kwenye Galatia 2 Paulo anamchana tena Petro. So, mbali na kwamba aliona kwenye maono akachanwa, ndo akaenda kwa Kornelio. Still alipoenda kwa mataifa akajitenga nao. Kwa nini? Bado alikuwa anaona mataifa kama nini? Najis. Akachukuliwa na unafiki mpaka akina Barnaba. Okay. Tumeelewana mpaka hapo eh? So you can make a mistake even in vision. Ndio maana ni ujinga kuamka umeota ndoto unaanza kufanyia kazi bila kuipima. Ah, umeota nini? Nimeota naacha kazi. Rudia kwanza wewe. Lala tena. Unaweza kuota umepata kazi nyingine. Unaweza kazi gani? Sasa unaacha sasa. Nimeota nimeacha kazi, kwa hiyo niko nyumbani. Mwezi wa ngapi? Mwaka wa 3. Tunasubiri wote umepata kazi ndio katafute kazi. Hatari sana. Okay. So you can dream wrong. You can see wrong in vision. Kwa sababu Pope nani alifanya hivyo? Okay. Kwa tuangalie sasa huyu mzee. Kwa aliona mtu anasemaje? Na mmoja wapo wale wazee akaniambia usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Okay, actually huyu ameifanyia Kiyahudi. Umeona eh? Shina la mtu wa kabila ya Yuda, shina la Yahudi. Mzee, huyu mzee atakuwa mzee wa imani au mzee wa Kiyahudi? Hawezi kuwa mzee wa imani. Sababu in faith we don't know Jesus in his ancestry. Hatumfahamu Yesu kiukoo wake wa kimwili, tunamfahamu katika Mungu, kazi aliyofanya. Haleluya. Ndio maana huokoki kwa Myahudi, unaokoka kwa mwana wa Mungu. Sawa eh? Kwa kwenye wokovu Yesu atambulishwi kama ukoo wa Daudi. Atambulishwa kama mwana wa Mungu. Ndio maana ukiamini haui Muisraeli, unaamini unakuwa mwana wa Mungu. Ina make sense? Hawa anasema mstari wa 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wenye uhai wanne. Ngoja. Ngoja kwanza. Huyo mzee ameona ni, amesema nini? Simba, tazama simba aliye kabila la Yuda. Sawa? Sawa. Lakini Yohana anaona nini? Anasema kwa alipoangalia vizuri, kasema simba, anaona kondoo. Kwa marekebisho yafanyika hapa hapa. Ngoja tusome sasa wote. Okay. Fungua macho yako, soma Biblia yako. Mstari wa 6. 1 2 3 twende. Ehe. Wenye ehe. Na katikati ya wale wazee, ehe, mwana kondoo, ehe, kana kwamba amechinjwa, ehe, mwenye pembe 7, ehe, na macho 7, ehe, ambao ni roho 7 za Mungu, ehe, zilizotumwa katika. Okay, naomba uangalie. Alisema usilie, tazama mwana kondoo. Alafu tazama simba wa kabila ya Yuda. Akasema haina noma, wewe niangalie vizuri. Hapo akaona, nimeona kondoo. Okay, tumchukue nani? Kwa sababu huyu ana validate scripture. Huyu mwingine ana obstruct validity ya scripture. Ina make sense? Jamani, nimekuja nikwambia, angalia jamani, angalia, nikasema angalia, usiendelee kulia kiu. Kwa sababu tazama kuna maji ya Dasani yako juu ya podium. Alafu ukasema, ngoja na mimi nitazame. Nikatazama, nikaona maji ya Kilimanjaro juu ya podium. Unachukua notes za nani? Okay. Well, there's no contradiction in the Bible. It was solved right there. Lakini hataki solution. Maana tunapenda mambo mambo amazing. Anasema unajua, sasa angalia mambo unatengeneza. Unajua Yesu alikuja kama kondoo, lakini nakwambia siku ile atarudi kama simba. Hey, yeah. Unajua yule mwana kondoo wa Mungu harudi tena kama mwana kondoo. Unajua anaondoka akiwa mwana wa Mungu kwenye ufufuo, anarudi amekuwa mwanadamu. Stupid. Resurrection imevalidate kwamba Jesus is the Son of God. Sawa? Sawa. Who takes away the sin of the world.
Kwa nini aje Mwisraeli wakati tunajua kwamba kuwa Mwisraeli it was by his choice? Angeweza kuwa Masai pia. Ndio maana tumeangalia lile neno he became, ni neno ambalo ilikuwa ni kuwa kwa kuchagua. Yesu hakuzaliwa kama alivyomzaa David. He didn't choose. But Jesus chose that. Kile kitendo cha kuchagua ina maana angechagua hata akazaliwa na mpare na kusingekuwa na issue. Haleluya. Haleluya. Hivi neno nini? Agomai? Neno ginomai pale ndio tumika. Akaamua kuwa uzao wa Daudi kwenye Warumi 1:1-4. He became ginomai. Mtoto wako hawezi kuginomai. Lakini Yesu aliginomai. Sema aliginomai. Kwa hiyo he didn't take at identity. He is a son of God. Hiyo ndio identity yake. Kwa hiyo unaosubiri siku ya mwisho aje kama simba, you are too late. Kwa sababu he is already a son of God in the terms of resurrection. Swali, Yesu ni simba wa kabila la Yuda au mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu? In fact, hata kwenye wanyama waliotolewa kwenye dhabihu hakuna hata mmoja anaitwa simba. That's how you check scripture kama something is right. Unatumia akili, usiache akili nyumbani. Kwa hiyo hapa unaona kabisa the man was corrected. Unajua, ngoja nikwambie, unaposoma kwenye Biblia kuna uongo pia ndani. Sawa? Na huo uongo umefunuliwa huko huko ndani. Sawa? Kwa hiyo ukisoma Biblia yote kwa utulivu na ukasoma muktadha, ule uongo unatatuliwa huko huko ndani, wala huhitaji kutoka mtaani kujiuliza. Kwa mfano hii imetatuliwa hapa hapa. Si ndio? Imetatuliwa hapa hapa. Kwa tungesoma msura iliyofuata, kwa nini watu wengi hawapendi inayofuata, wanapenda iliyo juu? Na vitabu vimeandikwa simba, Yesu amechorwa kama simba. Ah. Wewe utaenda mkononi mwa simba wewe? Can you rub your head with a lion? Sababu watu wanapenda mtu mdeadly. Lakini ngoja nikwambie, wokovu wetu is the humbleness of God. Just like a sheep. Just like a pigeon. Kama hua, kama a dove. Just like a dove. Why? Because humility is the strongest character. Many people cannot be humble, even if they say, I am humble. Nasema, nanyenyekea. Wengi hata hawezi kunyenyekea, wanasemaga. Kunyenyekea ni kitu kingine. Ni tunda la Roho. Ikiwa tunda la Roho, maana yake natural man doesn't have it. Yesu alinyenyekea mpaka mauti. That's the ability of God. Hallelujah. Ndio maana mtu akiwa na viela vidogo vidogo tu hapa, hata kusalimia salimii tena. Kidogo kidogo tu anaweza kubadilisha mboga. In fact, watu wenye hela vizuri huwa hawana kiburi. Ila wenye hela kubadilisha mboga wasumbuaga sana. Sababu ni kama vile umeacha umaskini jana. Yaani kama vile unasumbuliwa na ile hali, kama unapambana kuzoea. If you are really wealth, you become more humble. Hallelujah. Ila kama kuna mtu umekuangukia bahati mbaya, aje. Unatamani kila mtu akupishe. Unatembea kama kilema wakati wewe ni mzima. Hallelujah. That's why the sheep is used. Kutumia kondoo sio udhaifu, lakini ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu when a too powerful man act like powerless, hiyo ni nearly impossible character kwa watu wengi. Hello? Ndio maana ukimtukana rais alafu akanyamaza haja kufanya chochote, hiyo ni power kubwa sana. Amejitahidi sana. Sababu naturally atakuwa fast and furious. Anaweza akasema na upotee na ukapotea. Hujui nani amekupoteza, hata mimi sijui. Ila unajikuta tu haupo. Na hujui umepoteaje. Unajikuta huko Mahame. Oya, huku ulipoletwa ni wapi? Unatafuta coordinates. Haipo kwenye latitude wala kwenye longitude, ila haupo. Instead, in fact, kama hujapelekwa kwenye upande wa pili, dunia nyingine. Hallelujah. But do you know, kumtemea Mungu mate na asikurudishie na asikufanyie manuva. You know Jesus God incarnate. Na wanamtemea mate. He contained that. That's ability. Kwa nikwambie kawaida, mtu ambaye unamuona hawezi kufanya chochote, hapa haja.
Akakutemea. Alafu ukafuta ukaondoka. Sasa ability. Hiyo ni nguvu. Kwa sababu umecontrol ability yako yote. Uwezo. Una connection mahakamani, una rafiki zako. Wako wale pale. Una ndugu zako wawili wanajeshi. Na una wajua siku moja wakati naendesha gari. Siku moja wakati naendesha gari, actually jamaa mmoja wa daladala akanikwaruza. Hapa akaanza kunifokea. Hapa nifokea, nikakumbuka mafaili ya watu. Yaani, kuna watu walianza kuja majina. Yeah, this. Mwanangu tuyamalize. Tuyamalize. Kwani hapo ninasema, hey, 100,000 hapo. Kamtoa. Sema, sitaki nini? Shari. You control a lot of things. Namba zimeanza kuja kichwani pale. Kwanza hili kosa ni lake. Sawa? Na uko unawahi huduma. Ngoja tu niwahi huduma nisha na hii mara ngapi? Lakini unajua pale you could use all your network to destroy one person. Unajua mtu tu nchi fulani amemtukana mke wa rais fulani, mabomu yalipelekwa. Silaha zikakusanywa. Why? Because now you have power, but power is not control. Ndio maana upendo wa Mungu ni power kuliko power yenyewe. So the love is the greatest control. Yaani kama kwenye vinu vya nuclear, kile kinachozuia visilipuke ndio nguvu yenyewe. Ndivyo upendo wa Mungu ulivyo. Hallelujah. Is in control. Hallelujah. Kwa nguvu ya Mungu ni upendo. Unajua Yesu aliposhikwa, unakumbuka alichosema aliposhikwa? I'm just showing you how can a love of God work. Mtu akachukua panga akaondoka na sikio la mtu. Kweche. Yesu akamwambia, Akamwambiaje? Msidhani ya kwamba mimi nimeshindwa kumwagiza baba yangu aniletee just 12 battalions of angels. 12 battalions. Not of JWTZ. They can be very powerful, but not as angels. 12 battalions of angels. Ah? Wangapi? Sio wanajeshi 12. Battalion moja inakuwaga na average ya 5,000. Wanajeshi 60,000 wa malaika. Kama malaika wangeambiwa wapige pale, ungekuta vumbi. Wangapi wale waliingia Sodoma? Tuache. Actually unaweza kuelekeza malaika wakafanya vibaya. That could be abuse of power. Hallelujah. That's why Mungu hakupi nguvu zake kabla hajakupa upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana akasema usizani ya kwamba I can't, but I am in control. Hallelujah. I am in. That's maturity. Maturity ni pale ambapo unakosewa na uanze kutumia network zako kufanya manuva. Hakomesha mimi. Hivi unajua mimi namba ya waziri naanza kuhangaika. Hallelujah. For humility is God's power. Ndio maana kwenye karatasi ya upendo pale, tunda la Roho ni upendo. Ndani yake kuna nini? Upendo unafanya nini? Unavumilia. Upendo unafanya nini? Unafadhili. Upendo unafanya nini? Hausudu, hautafuti mambo yake. That's the kind of love of God. Bwana asifiwe. Kwa nyoka, nani? Nyoka sio mwamini, wala Yesu hawezi kuwa simba. Daniel, meisha eh? Yeah. Kwa hiyo tumeona ya kuwa maisha ya mwamini tulikuwa tunazungumzia kwenye nani? Kwenye tutamalizia hapo kwenye Mathayo 10. Kumbe Mathayo 10 au umeshaondoka sana. Kwa Yesu anaposema mtu achukue msalaba, mtu asiyeweza kuchukua msalaba wake na kunifuata, alikuwa anazungumzia commitment and sacrifice kwenye nini? Kwenye Injili. Ina maana kutakuwa na mambo utakayobadilisha, ni sacrifice, si ndio eh? Kuna mambo utapunguza ya kwako unayostahili, kama ni fedha, kama ni chakula, kama ni muda na watoto wako, kama ni muda sijui na rafiki zako, kama ni muda wa kuangalia vitu vingine, kama ni muda wa michezo. Utakuwa unapunguza vitu, unajidhabihu, maana yake unaziteketeza au unaziacha.
au unaondoa kwenye priority zako, si ndio? Ili uipe nafasi Injili. Kwa hiyo ni kujitoa kikamilifu. Kwa Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake ya kwamba kuna thawabu ya kujitoa kikamilifu katika Injili. Kwa hiyo alikuwa anawafundisha Injili. Hiyo Mathayo ngapi tulikuwa tunasoma? Mathayo 10. Tuanze angalia Yesu alivyomalizia, alafu tumalizie hapa. Mathayo 10:40 na 42 tutamalizia hapa. Mstari ya mwisho. Ndio maana akasema hivi, 40, awapokea ninyi anipokea mimi, na anipokea mimi ampokea aliyenipeleka. Kwa alikuwa anazungumza kwenye kuenenda, si ndio eh? Awapokea nabii kwa kuwa nabii atapata thawabu ya nabii. Ina maana nabii mwenyewe ana thawabu na anayempokea ana thawabu. Halo? Sawa, taeleza mbeleni nabii na symbolize nini, lakini chukua tu kwamba ni mhubiri wa Injili. Naye ampokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Umeona mwenye haki? Okay. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa ng'aa kikombe ya maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi. Unaona mwanafunzi? Ami nawaambia haitampotea thawabu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni thawabu kwenye mwenendo wa Injili hapa. Moja kwenye kupeleka Injili na pili kwenye kuwapokea wapeleka Injili. There is a reward. Iko sawa? Alikuwa anazungumzia reward. Hallelujah. Alikuwa anazungumzia reward. Alikuwa anazungumzia reward. Kwa hiyo tunaishia hapa leo. Tutaendelea Jumapili ijayo. Umeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo you should always measure your commitment to the gospel kwa namna yoyote. Na ni vizuri tu ujifunze, kwa sababu basically ukijifunza injili kwa Yesu, mwenendo kwa Yesu, hauwezi kukosa kuwa na sacrifice. Sababu maisha ya Yesu yenyewe ni sacrifice, si ndio eh? Utoaji wa Yesu kwa Mungu katika Kristo ni sacrifice. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwenye kumiti mahitaji ya waamini wengine ni sacrifice. Sacrifice. Sio kwamba hauko busy, una mambo mengi sana, lakini still unaenda kwenye injilisti, ni sacrifice. Ndivyo alivyojifunza kwa Bwana wako. Sio kwamba hauna watu wengi wa kuangalia, una watu wa familia kwenu wenye matatizo, lakini bado unafanya uinjilisti. Ni sacrifice. Hallelujah. Mungu, mwandishi wa Ibrania anasema Mungu hataisahau kazi yenu. Na maana God values our work in the ministry. Kwa hiyo tunajifunza kumtumikia Bwana kwa kuwa na bidii katika huduma. Hallelujah. Tunatamani Tanzania ifikiwe na injili kila kona. Kila mtu ambaye hajaamini aamini. Kila mtu ambaye anakaa kwenye mateso, anakaa kwenye vitu ambavyo haviko sawa kwa habari ya injili, anafundishwa vitu havina uhusiano kabisa. Bwana anafundishwa wokovu mpotevu, hana uhakika hata na mbinguni. Wanasema wameokoka, ukiwauliza vizuri unakuta hata waamini kama wameokoka. Watu waje back to the light. Watu waanze kuona kazi ya Yesu kama kazi ya msingi, kazi yenye nguvu, na kwamba Yesu hakuuza sura. God was not trying to practice something. Mungu alikuwa hajaribishi kitu. He did something ambayo mwanadamu akipokea anapokea uzima wa Mungu. Hallelujah. So we can actually be committed. Tunaweza kuongeza jitihada zetu kwenye wanafunzi, jitihada zetu kwenye kujifunza. Kwa nini? Sababu usipojifunza vizuri huwezi kufanya uinjilisti vizuri, huwezi kufanya wanafunzi vizuri. Tunaongeza jitihada kwenye kujifunza kwa sababu tunavyojifunza ndipo ambapo tuna mwenendo wetu pia unaathiriwa. Tunaongeza jitihada kwenye kuomba, sababu tunavyoomba ndipo ambapo tunapokea revelation yale tunayojifunza, yanaanza kuwa na effect kwenye mwenendo maisha yetu ya kila siku. Hallelujah. So we keep that. Tunabaki kwenye huo huo mtindo kila siku. Tunabaki kufanya hayo wakati wote. Tunaongeza bidii. Kila nafasi tunayopata tunaitumia ipasavyo. Tunaitumia ipasavyo. Tuko kwenye shughuli zetu za kila siku, biashara, wengine wanafanya kazi, wengine wako kwenye kazi ambazo ni tight. Still we set time for prayer. Na set time kwa ajili ya kuomba, na set time kwa ajili ya kujifunza, set time kwa ajili ya kucheki wanafunzi, kucheki wengine, kuwahubiria wale watu. Tutumie hata private time zingine ambazo tunaweza tuka sacrifice kula this kwenye nani, lunch hour. Sema lunch hour, spend lunch hour Au unaweza ukala kwa spidi kuliko wenzako. Watu wanakula dakika 20, chakula chenyewe ni ugali, maharage na nyama tatu pembeni. Yaani unakula sasa ule kwa starehe. Unapoteza kula kwako kwa starehe ili fanye nini? Nipate muda wa kucheki wanafunzi wawili watatu, au nipitie kitabu cha Yanipasa, nisome angalau sura moja. Haipotei hiyo. Hallelujah. Kwa unaongeza commitment with your busy schedule. Pamoja na kwamba una mambo mengi, una watoto. Wengine wanategea watoto wamelala, wanalala, wananyanyuka, wanaanza kujifunza. They add some time watoto wakilala. Kwa nini? We are committed. Kwa nini? Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha mfano. Mtu mmoja juzi alikuwa ananiambia, Apostle, uko busy sana. Kwani usipunguze vipindi unavyofundisha? Nikamwambia, ndio natamani niwe na vipindi vingine zaidi vya kufundisha. Hallelujah. Kama wakitokeza tu watu wanasema sisi tuko busy, tunataka session ya saa 9 usiku, ala pia. I will appear. I will rest when I die. For this time we have to work. Hallelujah. We have to work. Hallelujah. We have to work. Hallelujah. Na to work tunaongeza bidii. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na mikesha yake mwenyewe, private prayer za mikesha. Yeye mwenyewe. Baadaye naona wanatokea wanafunzi wake juu wako kwenye mashua. He set time. Unaweza kwenye magumu, hakuna magumu ambayo unaweza kuwa nayo ambayo huwezi kuomba. Unaweza ukawa kwenye changamoto, hakuna changamoto ambayo unaweza kuwa nayo ambayo huwezi kupata muda wa kujifunza. Sometimes you may not be feeling it. Unaweza kuwa kwenye hali ambayo you don't feel like studying. You don't go with the feeling. Chukua kitabu, chukua Biblia, nenda kasome. It will get away, your feeling will normalize, lakini umegain. Hallelujah.